Na mtazamaji, tukisalia humo humo siasani ni kwamba kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga sasa anatoa wito kwa maseneta kuweka kando tofauti zao na kupitisha mswada kuhusu ugavi wa mapato. Raila amesema hali ya kutoelewana kuhusu swala hili inaathiri shughuli kwenye magatuzi na wakati umewadia ukakamavu kudhihirika. Amesema hayo siku kadhaa baada ya magavana kuonya kuwa yatasimamisha utoaji wa huduma iwapo bunge la seneti halitapitisha mswada wa ugavi wa mapato.
Aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga alikita kambi katika kaunti ya Kakamega kwa mkutano wa faragha na mwenyekiti wa baraza la magavana ambaye pia ni naibu kiongozi wa chama cha ODM Wycliffe Ambetsa Oparanya, siku mbili pekee baada ya gavana huyo kuonya kuwa kuna hatari ya serikali za magatuzi kusimamisha utoaji wa huduma kwa umma iwapo hali inayojiri ya ukosefu wa mwafaka kuhusu ugavi wa mapato itazidi. Raila akitoa wito kwa kuweka kando tofauti zao na kupitisha mswada uliopendekezwa na ugavi wa mapato na kuzuia kupoozwa zaidi kwa shughuli za magatuzi.
Ukiona kama kuna senator watu wake wanapata pesa na nakataa, sio ati anapenda wale wengine zaidi kushinda pande hii. Kuna nuksi, kuna swali, ujiulize, eh? Ujiulize, eh? Hii kitu gani? Kuna swali, si kuna swali ambayo inataka jibu, na hiyo jibu itatoka kwa wao, sio kwangu.
Raila kadhalika alitoa wito kwa wawakilishi wa wadi kupiga debe yaliyomo kwenye ripoti ya jopo la mpango wa maridhiano, kwani mjadala kuhusu ripoti hiyo umehusishwa zaidi na kura za maamuzi pekee, licha ya ripoti hiyo kuwa na masuala mengine muhimu ambayo yanaweza kuhakikisha wananchi wananufaika kikamilifu kutokana na katiba.
Sio tu mambo ya katiba peke yake, lakini mambo mengi zaidi. Kwa hivyo BBI sio tu constitutional amendment. BBI ni kuangalia mambo mengi zaidi. Hawa Waluhya wanaishi namna gani? Watu wako na furaha, wanatambuliana sawa sawa. Tuko hapa na Isukha na Idakho na Basotho, Abanyala, Bandombi, Abawanga
Alifichua pia kuwa Oparanya ndiye mshirika wake mkuu katika eneo hilo, hali iliyodidimiza matumaini ya kushirikiana na viongozi wengine wa eneo hilo, Wycliffe Musalia Mudavadi au Moses Masika Wetangula.
Na farasi ni wawili. Nataka ikuwe wazi. Na farasi ni timu ya handshake na ile timu nyingine ya tangatanga. Hakuna hii nyingine ya katikati, hakuna. Na sisi tunasema Raila Amolo Odinga, sisi tumekupatia ndugu yetu. Ndugu yetu Wycliffe Ambetsa Oparanya. Na huyo ndio tunasema utembee na yeye. Huyo amesimama na wewe tangu mwanzo na mpaka mwisho. Lakini wengine wanakuja wanakaa kando kando, tukiwa katika meza ya mazungumzo hawakuji. Saa hizi tunajua tujui mtu mwingine hapa. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, tembea tu na Oparanya. Huyo ni wako na sisi tumesema tuko nyuma yake, mahali mtaenda na sisi pale pale. Hatutaki mtu mwingine anazunguka zunguka huku, anazunguka zunguka anakuja kudanganya sisi. Hapana.
Mahali utasema niwe, nitakuwa hapo. Lakini vile nimeambia hawa, mimi mambo ya kaunti na wachana nayo, wengine waendeshe mambo ya kaunti. Mimi nataka sasa kwenda wapi? Kule juu. Sasa kule juu mwenyewe utaangalia nafasi ambayo mimi nitaingilia hapo, tung'ang'ane kule, ndio mambo iendelee. Na wewe mwenyewe umeniona kama tumekuwa na wewe miaka hii karibu, wewe unajua ile mimi naweza kufanya na ile siwezi kufanya, kama mimi ni mtu wa ukweli au.
ambayo tutafanya nao pamoja, kwa sababu naambia Wycliffe sasa awache ligi ya chini aje katika ligi ya juu. Unakubali? Unakubali? Unamuunga mkono? Mimi najua yeye, manake tumefanya na yeye.
Achola Simon nikipata darubini ya Channel 1 Weekendi kutoka kaunti ya Kakamega.